Mfano mtu akakupa nafasi ya akasema, "Mtumishi Gwamaka, kwenye hizi app za social media nakupa nafasi ya kufuta app moja kati ya Instagram na WhatsApp, utafuta ipi?"
Eh. Instagram na WhatsApp. WhatsApp nishafuta sasa hivi.
Sa,
WhatsApp haipo hata sasa hivi ukinitafuta hutanipata.
Kabisa.
Eh, jaribu hapo.
Sababu gani?
Sinafuta tu, natafuta tu, nataka nikae private.
Okay.
Natafuta private time yangu.
Kunakuwa kuna reason.
Yes.
Unahisi ukiwa WhatsApp unakuwa hakuna privacy.
Nakuwa busy sana. Lazima unajua pia kudanganya sijui online ile. Ile kwamba siko online, siko online. Naogopa tu watu wakiona online ananiandikia message afu nashindwa kujibu.
Hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu
Inakuwa sio afya.
zilizofanya ufute WhatsApp kabisa.
Futa WhatsApp. Yes kabisa, nimeifuta kwa kipindi.
Ah, okay. Kwa utarudi tena.
Yes. Nitarudi. Hayo ni tunaweka hata kuna kipindi naweza nikatoa Instagram kabisa, TikTok nikatoa, nikazima mitandao yote.
Kabisa.
Yes.
Ninajua kuna siku moja ambayo ni remarkable unaikumbuka, ambayo ulianza kuimba au wewe ulizaliwa ukawa unaimba. Ilikuweje siku hiyo?
Hivi nilianza kuimba lini? Ngoja kwanza nikumbuke. Unajua bana, issue ya uimbaji au talents hizi watu huzaliwa wako nazo.
Okay.
Si ndio eh? Ila kujua ni lini unaanza sasa kuitumia ni kitu kingine. Lakini mimi kuanza kuimba, nimeanza kuimba imba, naimba maimbo ya Bongo Flava.
Okay.
Kabisa. Au nikuimbie moja au tuyaache.
Interesting.
Nimeimba sana huko, nilikuwa naandika kwenye madaftari, nilikuwa fundi.
Kabisa.
Mimi nimeokoka 2010, najijua kabisa, najua AB 2010 sijui nilikuwa miaka sijui 20 na ngapi hata. Juzi juzi, hapo juzi tu.
Hapo hapo juzi hapo. Mbona nikikuangalia ni kama mtu wa muda sana.
Vina muda basi. Juzi tu havina muda.
Havina muda. Kwa hiyo kuanza kuimba hata hizo nyimbo zilikuwa ni nyimbo by then. Ile hiyo tu talanta ya uimbaji.
Yes, bado ni. Nadhani nikiwa form 2 pale, form 2, form 3.
Okay.
Yes, ndio.
Ulianza kuimba Bongo Flava.
Nilikuwa naimba Bongo Flava. Yes.
Kuna mtu yote alikwambia kwamba unafanya vizuri?
Hakuna serikali ufahamu wangu.
Ni wewe mwenyewe tu. Uliona kama ami hapa noma.
Na kweli sinajisikia ndugu yangu. Alafu unajua hata niangalia, unajua kama hujui, kuna vitu hata mpira wa miguu nini ukiwa unacheza unajua kwamba wewe ni fundi au sio fundi.
Okay.
Si unaona Fei anajijua yeye fundi hapo anatutesa. Kwa hiyo nilijua tu kwamba mimi
Umeongelea mpira, nimekumbuka. Unafanya sana vizuri sana kwenye mpira. Mimi nimekuwa nakuona kwenye mazoezi.
yeah.
Unafikiri kuna siri yoyote ya wewe kufanya kucheza mpira sana na kuwa na energy ukiwa labda una perform?
Yes, kabisa.
Inasaidia?
Yes, hayo ni mazoezi mimi niliyoyachagua. Kuna wengine wananyanyua vyuma.
Okay.
Nimeona rafiki yangu mpenzi, nani mpendwa anaitwa Joel, yeye ananyendaga gym.
Joel Lwaga.
Anaongeza kifua huku chini anakuacha kidogo. Kwa hiyo kila mtu anachagua cha kufanya. Mimi nimeamua kukimbia pumzi, sitaki kujichosha sana. Unajua, kwa hiyo nikikimbia tu pumzi inapatikana. Inanisaidia sana.
Okay.
Yeah, inanisaidia.
Ili ni moja pia ya talanta ambayo unajua unayo.
Mimi kabla sijaokoka, kuna mchezaji nilikuwa nacheza naye akaenda Yanga, kipa kabisa.
Kucheza mpira mfano. Okay.
Kwa hiyo anacheza Yanga. Kwa hiyo kabla sijaokoka baba yangu na mama yangu alijua huyu jamaa hamna jambo, huyu atakuja kuwa mchezaji. Lakini ndio hivyo, walikuwa wanajua nitakuja kupita njia hiyo, ila Mungu alivyoni nani ndio nikaamua kumtumikia Mungu kwenye ile eneo.
Kabisa.
Yes.
Utakuwa basi mshabiki wa mpira.
Kabisa.
Kuna timu fulani utakuwa unaizimia.
Mi mwananchi. Kuna haja ya kuficha? Ndio, ndio.
Wewe ni mwananchi. Mi bana Msimbazi.
Kabisa.
Mimi Msimbazi.
Basi endelea kuendelea tu kuwa na ukolo wako.
Hapa sasa tunaongea kolo na utopolo. Kwa mambo yamekaa sawa.
Tuyaache hayo. Ndio, ndio bro.
I say, karibu sana bana.
Yeah. Nashukuru sana.
Nje timu gani? Arsenal.
Hapana, mimi ni Liverpool sasa hivi naogopa kuitaja.
Sasa hapo tuko timu moja hapo. Hapo tuko timu moja.
Hali yetu tata.
Tunapigwa sana siku hizi.
Hali yetu tata kwa kweli.
Mtumishi Gwamaka, kuna sasa hivi vijana wengi, sio wote, baadhi wanaingia kwenye kuimba gospel au tu kuimba tu muziki wa aina yoyote, lakini sasa tu specify kwenye gospel, wanaingia kuimba, lakini ukiangalia wakati mwingine sio wito, wanaingia kuimba maybe ni kwa ajili labda ya kujitafutia kipato, kwa sababu sio kwamba ukinania huku pia inalipa.
Ndio. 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 Yeah. Yeah, okay.
Gwamaka anaimba tu au kuna kitu kingine anafanya for a living?
Mimi naimba, sio tu naimba na vitu vingine nafanya.
Anaimba na vitu vingine.
Yes. Naimba na vitu, ila currently naimba. Sitaki kuweka tu, kuna vitu vingine.
Okay.
Yeah, pia nafanya.
Ah, okay.
Japo ni vidogo vidogo. Labda niseme kimoja ambacho labda bado hakijawa realistic kwamba kinaweza kawa nasema kinaniingizia kipato, lakini kuna biashara pia ambayo naiendea kuifanya taratibu na grow nayo.
Okay.
Ila kwa sasa hivi naimba.
Sasa hivi unaimba. Lakini sasa nilichokuwa nataka kujua hapo ni kwamba ukiwa unaimba kuna kitu kingine.
Vinaendana vyote. Kwa hiyo viko
Na kuna kitu kingine kiko kina grow. Hicho ndio kitu nilitaka kufahamu.
ndio kabisa.
Unaamini kuna watu wanaimba kwa sababu labda ya kutaka kutengeneza pesa?
Siamini ipo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Sio watu wote wanaoimba ni kwa sababu wanaimba kwa ajili ya uweza uletao wokovu, Injili. Wengine wanaimba kwa ajili ya manufaa yao. Tunatofautiana. Wengi wanafanya hivyo. Na sasa hivi wako wengi sana.
Na tukiwa tunaimba kwa ajili ya manufaa yaletayo, nasemaje?
Uweza uletao.
Uweza uletao wokovu.
Si
Hatutaki kupata pesa hapo.
pesa inapatikana, lakini si anajua inakotoka yeye.
Kwa hiyo mtonyo upo.
Mtonyo upo. Ila yeye ndo anatoa.
Yeye mwenyewe.
Kazi yangu mimi ninafanya, yeye ndo anatoa, anapojua inapotokea anajua yeye.
Ah, okay.
Lakini sio ninachokiimba ndo nikifanye kwa source. Kama ni kweli naimba Injili, sisi tumepewa bure. Kwa nini wewe unatoa na hela? Okay, hiyo tusiende mbali, lakini ninachotaka kusema ni kwamba hata katika kuimba Mungu atakubariki na anajua anakubarikije yeye.
Okay.
Yani ni imani yangu hivyo na nimeishi nikiona yakitokea kwa namna hiyo.
Amen.
Kwa hiyo sijafanya uimbaji kama source of income kwenye maisha yangu, ila automatically anasema Mungu akikuinua, akikuketisha pamoja na wakuu, kuna vitu vingine pia haviwezi, mambo ya wakuu hayawezi kukupita.
Mambo ya wakuu.
Hayawezi yakakupita. Kama uketi na wafalme, mambo ya kifalme falme hayawezi yakakupita.
Unaambatana nayo.
Unaambatana nayo, hiyo ni automatic. Kwa hiyo Mungu akikuketisha hivyo, kuna namna atafanya yeye. Yeah.
Una comment ipi kwenye swala la mtu kuhitaji huduma yako na wewe kuweka demand yoyote? Ni kitu kibaya? Kwa sababu tukiwa tunaishi mwilini ni kitu kibaya kwani kuweka.
Kuna vitu hapo, kuna vitu vya kuviangalia. Nishazungumziaga hichi siku moja.
Okay.
Issue yangu sio kuweka kiasi, unaweka kwa sababu gani?
Okay.
Ngoja, uharibifu wa vitu vingi kwenye maisha ya watu unaanzia kwenye nia.
Nia.
Na Mungu anadili na nia, anaiona nia yako, si ndio?
Kabisa.
Anachunguza nia. Kwa hiyo unaweza ukasema umealikwa na ukaweka kiasi na ukaelaborate kwa nini umeweka kiasi.
Okay.
Huwezi ukanialika mimi nikaa natoka hapa naenda Arusha. Mimi kwanza naitwa Gwamaka Mwakalinga, sijitambulisha, ni mume wa mke mmoja wa kike na watoto wawili. Ukanitoa hapo ukanipeleka Arusha, nimeacha familia yangu. Alafu nikakwambia gharama labda za usafiri, nikakwambia gharama za usafiri automatically lazima iwe ni kiasi hichi. Nikwambia utanisafirisha kwa kiasi hichi, kwa hivi na sehemu ya kuishi. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo mtu anapaswa uviwekee maanani. Wewe na serikali ya ufahamu wako kabla hujaniita ilipaswa uwe umeshavidadavua.
Okay.
Lakini kinachokujaga ni hichi sasa, wanasema hivi, baada ya vitu vyote, what you will give me, Mungu akusaidie, na Mungu akusaidie uweze kuniambia, uweze kutoa kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho.
Okay.
Tatizo ananiangalia na sisi, mimi hapa mwimbaji au mimi mhudumu nakuwa ni mchoyo na hao wanaotualika ni wachoyo wengine. Mungu anawabariki sana lakini wanatoa kidogo. Lakini na mimi pia nina tabia ya kusema kidogo au nina tabia ya kusema kikubwa, namuonea yule anayenialika, kumbe ana.
Okay.
Lakini automatically inakuwaje? Mimi nataka nimwachie yeye deni na Mungu adili na yeye. Mimi kwa mfano nikialikwa, mimi nitakwambia tu Mungu atakachokubariki nacho, asante.
Okay.
Wewe ukitoa 100,000 au na una kingi, Bwana atadili na wewe, sio mimi.
Na una kingi. Tadili Okay.
Mimi nakuwa tayari niko safe side. Si ndio hivyo bana?
Hiyo imekaa vizuri.
Hiyo ndo ya kwangu mimi nayotumia. Lakini kwenye logistics nyingine hizi, kama ni gari inahitaji mafuta, inahitaji maji wala Roho Mtakatifu.
Kihekima kabisa.
Gari inawashwa na mafuta. Kwa hiyo nitakwambia tu weka mafuta kiasi fulani nifike, ifanyie service.
Kabisa.
Matairi yakiwa yamechoka hayawezi kusafiri. Kwa hiyo fanyia service gari yangu, mimi nitakuja tu vizuri. Hizo ni logistics za kawaida za ulimwengu huu. Na kama umeshindwa mpendwa, unasema tu siwezi. Usianze kusema sasa wanataja nani viasi vya nini ndugu yangu. Wewe umeandaa event. Kama umeandaa event inabidi ujue kwamba kuna vitu vya kukava. Kama uwezi, fanya kwenye uwezo wako.
Okay.
Usiwasababishe unamuita dokta huko, dokta ameacha familia, ana watoto watatu wa kiume yule. Ametoka hapo unampeleka nani huko Mwanza. Afu unampeleka tena unamsafirisha vizuri, wengine wanamsafirisha na ndege. Afu wakati anarudi watoto wanampokea mlangoni.
Harudi na chochote.
Inakuwa.